Rais kuvutia uwekezaji, lakini zile incentive ambazo zimetolewa zaidi kwa wawekezaji wetu wanaokuja kupitia investment center na wengine wanaopita pia EPZA, imetusaidia sana kuvutia wawekezaji katika sekta hii ya misitu. Kwenye viwanda vya nyuki tumekamilisha ujenzi wa kiwanda kipya pale Nzega ili kuwezesha ukanda ule kuzalisha na kuchakata mazao. Hiki kiwanda cha serikali. Tumefanya ukarabati wa viwanda viwili vya Manyoni na kule Sao Hill Iringa, lakini tumeshirikiana na Mfuko wa Misitu Tanzania katika kipindi cha miaka miwili iliyopita kukamilisha ujenzi wa viwanda vikubwa vinne ambavyo viko katika wilaya za Sikonge, Bukombe, Kibondo na Mlele. Viwanda hivi vyenye kuzalisha kwa siku zaidi ya processing ya zaidi ya tani 8 kwa siku vinatuwezesha sasa nchi yetu kupata uwezo wa kuzalisha, lakini kufanya packaging na kuboresha bidhaa hizo. Na katika kipindi cha miaka miwili iliyopita tumeongeza sana uwekezaji kwenye eneo hili la viwanda, ambako kufikia sasa hivi tuna viwanda vidogo na vikubwa 97 vya serikali na vile vya sekta binafsi kutoka viwanda 38 mwaka 2020. Kwa hiyo sekta ya nyuki ni eneo ambayo pia imekuwa ikishuhudia ongezeko kubwa la uwekezaji. Kwenye eneo lingine ambalo nataka kuzungumzia pia ni kwenye kuhusu kutekeleza miradi ya maendeleo. Kama nilivyosema hapo awali, tulipata bahati ya kupata sehemu ya fedha ambazo zilikuwa ni kupunguza makali ya uviko ambazo alitoa Mheshimiwa Rais, na sisi tulipata shilingi bilioni 4 ambazo zilituwezesha kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati katika misitu 11: msitu wa Pugu Kazimzumbwi ulioko Kisarawe, Amani ulioko Muheza, Mlima Rungwe ulioko Tukuyu, Rungwe kule Tukuyu, Kalambo Falls, maporomoko ya Kalambo kwa wale mnaofahamu yako Kalambo, Magamba, Chome, Hanang ambao uko Manyara, Uluguru, Morogoro, Nilo kwa Muheza, Esmingoro ambayo iko Monduli na Matogoro ambao uko Songea. Katika eneo hili tuliweza kutekeleza mradi kwa kutengeneza kilomita 96 za barabara za kuweza kufika katika misitu hiyo kwa kiwango cha changarawe, lakini tulitekeleza pia kutengeneza kilomita 190 za njia za kutembea kwa miguu katika misitu hiyo. Kama nilivyosema, utalii ekolojia ni utalii ambao unamshughulisha mtalii. Kwa hiyo unapaswa mara nyingine kuwa na fursa ya kutembea zaidi, na hiyo ndio tofauti kubwa sana kati ya utalii huo na utalii wa aina nyingine, kwa sababu huu unakushughulisha na watu wengi wanaopenda utalii huo na utalii maarufu sana duniani. Kwa hiyo eneo hilo tulifanya, lakini tukajenga pia malango matano katika hifadhi tano ili kuwezesha wageni wanapofika katika maeneo hayo wapate huduma nzuri. Tumetekeleza pia miradi ya wahisani. Katika kipindi cha mwaka jana na mwaka juzi tumevutia miradi mitatu mikubwa yenye thamani ya shilingi bilioni 62.7. Hii ni miradi ambayo inatekelezwa na TFS kwa kushirikiana na taasisi nyingine na ikiwa ni ufadhili wa wahisani, mashirika makubwa ya uhifadhi duniani, lakini na jumuiya za kimataifa ambazo tuna mahusiano nazo. Miradi yenyewe ni kama ifuatavyo. Tuna mradi wa kwanza ambao unaitwa mradi wa usimamizi shirikishi wa misitu ya miombo katika maeneo ya Nyandakame au Integrated Landscape Management in Dry Miombo Woodlands of Tanzania. Mradi huu unafadhiliwa na Shirika la Mazingira Duniani, Mfuko wa Mazingira Duniani GF kupitia FAO, na unatupatia jumla ya shilingi bilioni 18 au wastani wa shilingi wa dola milioni 6.9. Mradi wa pili ni mradi wa mbinu shirikishi za upatikanaji wa nishati endelevu ya kupikia, Integrated Approach to Sustainable Cooking Solutions. Mradi unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya ambao unatupatia jumla ya euro milioni 12.5 na ambazo ni wastani wa shilingi bilioni 34.3. Mradi mwingine ni mradi wa kujenga ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi katika hifadhi za mazingira asilia. Huu ni mradi ambao unafadhiliwa na GF kupitia UNDP na wenyewe wanatupatia dola milioni 4.8. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo tunafanya katika mazingira ya kutenda kazi kwetu, kupata fedha za ziada kutoka kwa wahisani kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Ukiangalia kuingiza fedha hizi shilingi bilioni 62.7 kwenye kazi zetu za uhifadhi Kwa miaka 3 mpaka miaka 5 ni fedha nyingi za kimkakati katika maeneo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo tunayarekodi kwa sifa kubwa, na nashukuru sana wale wa maafisa wote wa TFS ambao wanashirikiana na mamlaka nyingine kuandaa maandiko haya. Lakini tumefanya kazi kubwa sana kuboresha mazingira yote ya kutenda kazi kwa maafisa na askari. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumenunua magari 30, pikipiki 43, mitambo takriban miwili yenye thamani ya shilingi bilioni 5.6. Tumejenga majengo mbalimbali 28 yakijumuisha majengo ya ofisi 6, vituo vya ulinzi vile vya kulinda misitu. Tunajenga nyumba katika ranger posts kwa kimkakati katika maeneo ya mbalimbali ambayo tunaona ni changamoto kwenye misitu. Hiyo nayo imekamilisha majengo 15. Lakini tumejenga maghala ya kuhifadhia silaha. Ukiangalia kama tuna operate kijeshi, tunazo vitu mbalimbali ambavyo vinahifadhiwa ambavyo ni silaha, na tumejenga maghala 8 kimkakati katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunapata sehemu ya kuhifadhia silaha hizo. Katika kuboresha mazingira yetu ya kazi pia tumeimarisha sana eneo la TEHAMA. TFS ni taasisi ambayo inajipambanua kwa kutoa huduma kwa haraka pale inapolazimu, lakini kuweka takwimu zote vizuri na kufuatilia matukio yote ya usimamizi wa misitu kwa njia ya TEHAMA. Na tumechukua advantage hiyo kwa kutengeneza mifumo au modules 14 ambazo zinaunda mfumo wetu unaoitwa TFS Information System. Na mfumo huu umetusaidia sasa kutoa huduma au kumwezesha mteja kujihudumia bila kufika ofisini kwetu, na sisi kumhudumia kwa haraka bila kuhitaji kuwa na physical contact. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tumefanya. Lakini kwa mara ya kwanza tumetumia advantage ya kuwa na mfumo huu kufanya uthamini wa rasilimali za misitu, hasa misitu ya kupanda, hasa biological asset valuation. Kwa mara ya kwanza katika historia ya uhifadhi wa misitu nchini tumefanya uthamini wa misitu yetu ya kupanda kwa kutumia kwa maana ya biological asset assessment. Hiyo valuation imetuonyesha kwamba misitu yetu ya kupanda ina thamani ya shilingi trilioni 1.2. Kwa hiyo unaona ukiingiza thamani kama hii kwenye vitabu vyetu vya hesabu, unaona TFS katika eneo tu la misitu ya kupanda ina thamani hiyo. Sasa hivi tumelaunch kazi hii kufanywa kwenye misitu sasa ya asili ili tuweze kujua kwa misitu yetu yote thamani yake inakuwa na kiasi gani. Yaani unaposema thamani ya huu msitu hapa, ukiweka ardhi ni kiasi gani, miti iliyoko kiasi gani, kuna wanyama kiasi gani, hiyo. Kwa hiyo kwa mashamba 24 tu ambayo tunayo sasa hivi, thamani yake ni trilioni 1.2. Tuna eneo la ushirikishaji wa wadau. Ndugu wanahabari, nipenda kuarifu kwamba tutakuwa na matukio ya kimkakati ambayo yatatokea au tutatekeleza kama TFS kwa mwaka huu na mwaka unaofuata. Kwanza, TFS kwa kushirikiana na shirika la Global Youth Leadership Center liko California, Marekani, tunaandaa mkutano wa vijana. Tunategemea kuleta nchini vijana takriban 500 kwenye mkutano utakaofanyika Dar es Salaam kuanzia Oktoba 4 hadi 7 mwaka huu 2023. Mkutano huu utakutanisha vijana kutoka duniani kote, na hadi sasa wameshajiandikisha vijana 1900 ambao wanataka kushiriki mkutano huo. 500 wanategemea watakuja hapa, lakini hao wengine watafuatilia kwa njia za kimtandao. Na ni mkutano mkubwa, vijana watakutana kubadilishana mawazo na kujiandaa kwa ajili ya mkutano ule wa mabadiliko ya tabia nchi utakaofanyika Dubai mwezi Novemba. Lakini TFS inaandaa kwa kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Rais na kushirikiana pia na Wizara ya Taasisi mbalimbali za Wizara ya Maliasili na Utalii na Usimamizi wa Wanyamapori, mkutano mkubwa wa viongozi wa sekta ya misitu na wanyamapori Afrika. Tunategemea kuwa na mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi wanaosimamia sekta ya misitu na wanyamapori Afrika. Kwa ujumla wake, viongozi hao wanategemea kufikia takriban 350. Watakuja kwenye mkutano utakaofanyika wiki ya mwisho ya mwezi Oktoba mwaka huu, na mkutano utafanyika Arusha. Na uratibu mkubwa wa mkutano huu unafanywa na shirika letu la chakula na FAO, Food and Agriculture Organization of the United Nations. Kwa hiyo matukio haya mawili ambayo yafanyika mwaka huu ni matukio ambayo tungependa pia wanahabari kuwafikishia ujumbe huu ili yaanze kupata msukumo na kwenye forum mbalimbali tuyasemee, kwa sababu nchi yetu itakuwa mwenyeji wa mikutano muhimu sana duniani. Lakini napenda kuarifu pia kwamba Tanzania mwaka huu inashiriki kwenye Kutafuta nafasi ya kuandaa mkutano wa wafuga nyuki duniani unaitwa Apimondia Congress ya 50 unaotegemewa kufanyika mwaka 2027. Tutaenda kugombea kule Chile baadaye mwezi ujao, na tunategemea kwamba tukifanikiwa basi tutaleta wageni takriban 6,000 nchini, na mkutano huu utafanyika jijini Arusha mwezi Septemba mwaka 2027. Lakini tunashirikiana na wadau mbalimbali kama nilivyosema katika masuala ya uhifadhi na upandaji miti. Kama mlivyoona, tumekuwa na ushirikiano mkubwa na benki ya NMB na taasisi nyingine ambazo tunashirikiana nazo kwenye kuhakikisha uhifadhi wa rasilimali zetu. Kwa karibia mwisho wa presentation yangu, lakini naomba kusema kwamba katika sehemu ambayo tunaipa jukumu pia au muhimu sana katika TFS ni kuhusu huduma kwa jamii. TFS kwa mwaka jana imetekeleza miradi ambayo thamani yake inafikia takriban shilingi bilioni 6.1 kwa kusaidia jamii katika maeneo yanayohusiana na miradi ya mazingira, kwa maana upandaji miti, huduma za elimu, maji, afya, biashara. Tumewezesha nchi yetu kwa mwaka jana kuongeza uwezo wake wa kuuza bidhaa za misitu nje kwa asilimia 16.5. Yaani tumetoka ujazo wa mita 356,000 mpaka ujazo wa mita 426,000. Kwamba tumeexport zaidi, kwa maana tunavutia sasa fedha za kigeni ndani kuliko zamani ambapo tulikuwa tunapokea zaidi. Kwa miaka mitano nyuma tulikuwa tunatoa takriban cubic mita 25,000, alafu tunaingiza takriban cubic mita 95,000. Sasa hiyo ina maana kwamba tulikuwa tunatoa fedha zaidi kwenda nje kuliko tunavyopokea. Lakini sasa hivi imekuwa kinyume chake. Na ukiangalia kwenye eneo la uwekezaji, kama nilivyosema, sasa hivi tuna wawekezaji wengi ambao wanazalisha bidhaa zilizokamilika ambazo ni hizo engineered wood kama vile plywood, marine boards, laminated boards, yale bidhaa ambazo zinatokana sasa na kuongezewa thamani hapa ndani. Na ukiangalia kwa mwaka jana tuliweza, TFS haijawahi kufumbia macho mbinu zote halifu kati ya aidha ya mtumishi wake na mhalifu au mhalifu kuja kwa watumishi. Kwa hiyo tutachukua hatua kadri itakavyowezekana. Kuna mbegu za asili umegusia hapa. Ni kweli kwamba yapo maelekezo mahususi, lakini sisi pia kama TFS tumeshachukua hatua. Kama nilivyosema, tumetengeneza mkakati wa kuendeleza mashamba ya miti wa miaka 30 kuanzia mwaka 20 mpaka mwaka 50. Mkakati huo ndani yake unatuonyesha kwamba lazima tukusanye kwanza mbegu za miti ya asili na tunazikusanya, tupande pia mashamba mahususi kwa ajili ya miti ya asili na tusaidie wananchi wapande miti ya asili katika maeneo ambayo yanahusika. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba miti inapandwa maeneo mahususi ili yasiharibu mazingira, na tayari tumeshaanza upandaji wa miti mingi sana ya asili katika maeneo mbalimbali. Mashamba yetu sasa hivi 11 yanapanda kilimo tofauti, na tumediversify ule upandaji kuachana na miti mingi ya kigeni, tunapanda miti mingi ya asili katika mashamba yetu, hasa pia miti ambayo ni ya dawa kama miti ya Prunus africana tumeanza kupanda. Tumeanza pia kilimo cha raba, miti ya raba kwa ajili ya kupata mpira kwa ajili ya matumizi ya viwanda vyetu vya ndani. Lakini nakushukuru pia kwa kuonyesha kuridhika na jinsi ambavyo TFS, mimi binafsi na maafisa wangu na askari wangu tuna respond tunapotakiwa kutoa majibu au tunapotaka kufikiwa kwa ajili ya ufafanuzi wa jambo lolote. Nakushukuru na naomba tuendelee kushirikiana kwa namna hiyo. Hiyo ndio spirit yetu na customer care yetu inatuelekeza tufanye hivyo. Kama kuna mtu ambaye atakuwa afanye, mtuambie, maana anakuwa amekengeuka kweli, sio dhana ya taasisi yetu na wala sio nia ya kukaa kimya na taarifa. Asante sana.